Hello, karibu kwenye exclusive interview na TOXC FUVU, moja kati ya wana hip hop wanaofanya vizuri zaidi Tanzania, lakini pia hii ni A Digital, tunapatikana katika platform zote hapa, nazungumzia Instagram, Facebook, YouTube, lakini pia kwa wale ambao ni wasikilizaji wa radio ni 92.9 Dodoma, au sio? Moja kati ya interview ambayo itakuwa ni bora zaidi kutoka kwa Toxic kwa sababu kuna ngoma ambayo ameiachia hivi karibuni, lakini pia kuna mengi ambayo nataka tuzungumze kuhusiana na mziki wa hip hop. Kwa nini mziki wa hip hop sasa hivi like kama mpaka zifanyike diss ndo mziki utembee, lakini pia lifestyle na vitu vingi kadha wa kadha. By the way, karibu sana TOXC FUVU.
Bana, shukrani sana, nafurahi kujumuika nanyi siku ya leo hapa.
Okay. Umekuwa na sign fulani ya kusema sauti ya bufa. Hii imetokana na nini?
Hiyo ilitokana na unajua mimi kipindi na katika hatua zile za ukuaji zile barehe. Nilipofika kwenye barehe, kitu cha kwanza kilichobadilika ilikuwa ni sauti.
Okay.
Sauti yangu ilibadilika, alafu na the way mimi ambavyo nilikuwa, yani nilikuwa bado mdogo mdogo, lakini nilikuwa na bonge la sauti. Yani kwa watu wanani entertain, yani wakiniona mtu akinizungumzisha nikiongea anaangalia pembeni nani kaongea yani. Afu kaongea huyu, yani anakuwa anashangaa yani. Huyu ana mbezi mpaka nikawa najisikiaga vibaya yani. So baadaye hata nilipokuja kukua hivi nikawa hata nikiwa nikiongea na watu kwenye simu nini, kama hatujaonana mtu anajua ni mtu mzima yani.
Okay.
Wakuta mpaka sometime mwingine anakuamkia shikamoo. Ah, hamna bwana, mimi dogo tu. So ile hali baadaye nikawa nimeizoea. Kwa hiyo nikafanya kwa nini hichi kitu nisichukue iwe kitu changu unique nikitumie kwenye mambo yangu ya sanaa.
Okay.
So ndo nikatumia hiyo sign mara ya kwanza kwenye nyimbo yangu inaitwa Sound ya Bufa episode 1.
Yeah. Ya kwanza ile.
So nikaitumiaga pale nikaona watu wameipenda sana, so ndo mpaka leo.
By the way, kwenye kuchagua jina la msanii, kwa kweli kwenye jina lako pia nataka nifahamu, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wanapokuwa wanachagua majina kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa wanaangalia. Sijafahamu kwa upande wako nini ulitumia TOXC FUVU.
Hilo jina Toxic lina story ndefu kidogo. Yaani sio ndefu sana, ila ina story, ina historia ya kuja hiyo Toxic.
Okay.
Mimi vitu vyangu vingi vilikuwa vimetengenezeka kipindi niko shule, niko sekondari.
Okay.
So hata hiyo ilikuwa imetokea kipindi niko form 3 nadhani nakumbuka, kwa sababu shuleni kwetu yani ndio mimi nilikuwa inspired mpaka nikaanza kufanya muziki, kwa sababu kuna mwana fulani hivi alikuwa anachana sana yani. Huyo jamaa alikuwa form 4, alikuwa ametuzidi kidato kimoja yani. Jamaa akawa ni maarufu sana, so tulikuwa tuna mabifu yani kwamba wale tuliozidiana vidato kwamba yani wao na sisi tulikuwa tuna mabifu yani.
Kidato.
Tulikuwa tuna mabifu nini, lakini wale walikuwa na msanii wao, ile kitu siku wewe kijaga matamasha akipanda anawachana tuchana sisi pale. Wale walikuwa wanaumia. So mimi nilikuwa na talent lakini nilikuwa sijui kama na talent. So nikawa tu nakaaga tu na chana chana mwenyewe. Unajua shule huko kuna makurumbembe yale.
Yeah.
Yaani unajua mnaweza mkawa madogo dogo lakini kuna mengine sijui waga anakujaga kujaga vipi. Unakuta ni kijana pengine amewazidi kidogo lakini akili yake iko matured.
Yeah.
So wale wakawa wakinisikia, mbona dogo unajua una kitu wewe dogo wewe. Hebu fanya hivi bwana. Sijui wakawa ni mtu anashangaa, mtu unajua anakuwaga serious huyu. Mpaka ananitilia maanani mimi ananiambia kwamba nina kitu.
Yeah.
So akaniambia tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikawa najaribugi naandika andika mistari hivi. Ah, wewe dogo unajua sana, umeandika mwenyewe sijui na nini nini.
Yeah.
So baadaye nikaanza na mimi kurap yani. Vile ninaandika na rap, naandika na rap. Baadaye nikawa na rap bila kuandika.
Yeah.
Tata tata so wale wakawa wananiambia, ah, wewe unajua ku freestyle kinoma, yani wewe ndio utatusaidia kufanya mabifu na wale wapuuzi. So kuna siku ilikuwa ni Jumamosi, kwa hiyo jamaa akawa amekuja hivi kama kawaida yake.
Okay.
Huyo jamaa ni mziki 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 na yeye anaenda akijaga anakuja na kiredio, anakuja na chana chana tu. So akawa amekuja na kiredio siku hiyo, wana akaniambia leo tunaenda, leo tumvamie kule kule, twende tukachanane nao kule kule. So watu wakanipampa, mimi mwenyewe nilikuwa naogopa.
Yeah, okay.
Tukafika ile eneo tukaanza kuchanana bwana. Kiukweli mimi nilikuwa uwezo wangu, yani nilikuwa na kipaji lakini kipaji chochote kinahitaji mazoezi.
Yeah.
So mimi mazoezi nilikuwa sina kabisa, wala sijui technique, yani sijui nini.
Ulikuwa ufanye.
I say jamaa alinichana mpaka wale ambao nilienda nao wakanihama. Wakamia kwa mshikaji. Mimi nikabaki mwenyewe. Ikabidi ila mimi nikasema ngoja nimuulize jamaa, mbona unafanyaje fanyaje? Wewe unaweza kufanya hivyo? Unawezaje kumchana mtu hali ya kuwa hujaandika tena unachana kama vile umeandika.
Okay.
Akawa akanielekeza trick, akaniambia fanya hivi, fanya mazoezi ya namna hii na hii na hii. Kweli mi ni mtu ambaye nikiamuaga kufanya jambo, Mungu amenibless kitu kimoja.
Yeah.
Kitu chochote kinachotumia akili, endapo mimi nikakiamua nikifanye, nistiki kwenye hicho kitu, huwa nakuwa bora kwenye hicho kitu.
Yeah. Okay.
So hata kile alivyoniambia fanya hivi na hivi, mimi nikaenda kufanya mazoezi kweli kama alivyoniambia. Nilikuwa nafanya mazoezi asubuhi mpaka saa 9 jioni bila kula, yani nafanya tu mazoezi na nikila kidogo natoka na nikiondoka naenda labda beach mazoezi tu.
Wow. Okay.
Nilifanya ndani ya one week. Baada ya hapo niliendaga kwenye tamasha moja hivi la Mbagala ilikuwa, kwa sababu mimi ni mtoto wa Temeke.
Okay.
Tulipoenda kwenye ile tamasha, mimi ni dogo, unajua nilikuwa ndo kwanza niko form 3, kipindi kile niko form 3.
Okay.
Nimeenda kwenye ile tamasha la Mbagala, niliogopa sana kwa sababu kwanza kusimama mbele ya halaiki ya watu sio jambo dogo.
Watu wengi.
Nikawa nimeogopa lakini nikapanda. Afu the way unajua nilivyokuwa, yani watu ndio wakawa kabisa wananidharau. Ndio mtoto mweupe mweupe huyu aje kufanya nini huyu, unajua wanakudharau. Ndio utaimba nini wewe? Kwa kuna mashindano ya wauni washakula vitu unajua zile.
Okay.
So nilishinda, siku ile nilishindana, Mungu akanisaidia nikashinda. Niliposhinda pale ndo nikaanza kupata moyo. Kwa hiyo ile mazoezi kumbe kweli yanasaidia, na watu hawakuamini kwa sababu hawakutegemea kitu kama kile kutoka kwangu.
Yeah.
Na chengine kilichonisaidia pia, sauti ambayo mimi nilikuwa nimeanza kuichukia ndio sauti ambayo watu wanaipenda sasa. Ni kwa sababu ndo unajua kwenye hip hop lazima kuna sauti fulani ukiwa nayo inakusaidia sana. So nilishinda siku hiyo. Tangu hapo hata yule jamaa nakumbuka kuna kipindi akajaga tena hivi, ai mwenyewe akaniambia ulipofikia huko mbali, ni kwa sababu nilimpukutisha mbali sana.
Sasa hivi kufika pakubwa sana.
Akasema da, kweli kweli. So watu wakanipaga ile jina la Toxic kwa sababu mara kwanza walikuwa wananiita Skeleton. Walikuwa wananiita Skeleton kwa sababu nilikuwa kama sili yani.
Okay. Skeleton. Kwa mwembamba.
So baadaye wakachange wakaniita Toxic kwa sababu ya vile kuwa mtata, yani hatari sana. Alafu unajua tupo kishule shule.
Yeah.
Kwa hiyo toxic ni vitu ambavyo watu walivisoma huko form 2 sijui. So akanipaga hilo jina.
Okay. Tunataka tupate short story kuhusiana na wewe pia kwenye career yako ya muziki, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wengi, kwa mfano nikimzungumzia mtu kama Young Killer alipatikana kwa ajili ya battle, lakini pia nikimzungumzia kutokea pale Majan pale kuna mtu anaitwa Rapture, mmoja kati ya wasanii ambao wametokea Shy pale wanafanya vizuri pia kwenye game ya hip hop. Alipatikana baada ya kuwa amerudia ngoma ambayo ilikuwa inafanywa na P-Funk Majani mwenyewe. Baadaye ikawa imezua taharuki na ndo chanzo cha yeye kutusua kwenye game. Nataka nifahamu kutoka kwako, kwa sababu kuna mtu mwingine anamfahamu Toxic lakini hajui kwamba huyu jamaa tunamuona tu tayari ameshaanza kuimba, anafanya baadhi ya vitu kama hivyo. Hapa katikati kuna struggles zozote ambazo ulizionyesha na nani alikushika mkono mpaka umeingia katika game ya hip hop?
Kwanza mimi niseme mimi ni miongoni mwa wasanii ambao watu wengi wamenifuata kwa vitu tofauti yani.
Okay.
Tofauti na wasanii wengine, labda msanii fulani mtu kamfuata jamaa anajua kuchana, anaua jamaa na nyimbo kali.
Okay.
Mimi kuna watu wamenifuata mimi kwa sababu na freestyle. Yaani kuna watu wamenifollow, yani wananishabikia mimi kwa sababu wameona najua ku freestyle.
Unajua freestyle. Okay.
Kuna watu wamenifuata mimi kwa sababu najua kuandika. Yaani wakisikia nyimbo yangu, yani wakisikia mashairi yangu wao wana dalo zao zinakosha. Kuna watu wamenifuata mimi kwa sababu ya ideas zangu za nyimbo.
Okay.
Yaani nyimbo zangu zinakuwaga na idea tofauti. Na yaani kuzipata sehemu nyingine inakuwa ngumu. So mimi katika struggling zangu, mimi kitu kikubwa sana ambacho kimeanza kunifanya na mimi mwenyewe nikastick kwenye muziki ni battle.
Yeah.
Ni kwa sababu tangu hapo, yani tangu hivyo kama story niliyohadisia hapo mwanzo, so kutokea hapo nikawa ni mtu wa hivyo, ni wa kushindana, wa kubattle na uzuri tangu nimeanza kubattle, yani tangu baada ya kulose hapo sijawahi kulose tena ni kwenye hizi battle kubwa kubwa zozote tangu nilivolose ile mara ya kwanza.
Battle tu. Battle. Yeah. Tena.
So ni hivyo nikawa nimepita kwenye battles nyingi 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 nyingi, baadaye nikaja kuona freestyle nitafanya, lakini haiwezi ikawa inapigwa radio, mtu hawezi akakaa eti awe kila siku ndo anaisikiliza yani.
Yeah, okay.
Yaani kuna muda tu itakuwa ni yani utamu wake yani ni ile mtu ameisikia sasa hivi umeifanya ni hivyo. So nikasema inabidi niandike, nistiki kwenye kuandika.
Okay.
Na mimi nisiwe muongo, mimi msanii ambaye alikuwa ameniinspire kipindi hicho ni Young Killer Msodoki.
Oh.
Yaani hiyo siwezi nikaficha, yani kuna vitu vingi vya kuwa mkweli.
Okay.
Aliniinspire kwa sababu pia hata wale makurumbembe walikuwa wananiambia wewe una kitu, nilikuwa nachukua simu naangalia.
Yeah.
So mtu ambaye pia alinifanya niamini naweza na mimi nikafanya kitu, yani Kila, kwa sababu alikuwa ndo msanii mdogo ambaye so nikaona kama huyu anaweza.
Yeah, na alikuwa anafanya vizuri sana.
Alafu pia alikuwa ni mtu ambaye mimi ananishangaza. Mimi napenda mtu ambaye anatumia akili. Nikasema mbona mdogo afu ana mashairi makali sana haya, huyu anawezaje kufikiria hivi? So hata na mimi nikawa na train ubongo wangu huo unaweza kufanya vitu kama vile.
Okay. Oh.
Yeah.
Sasa kumekuwa na mlolongo wa wasanii wengi wa hip hop wanakuwa wana tuseme wana series fulani za ngoma ambazo wanakuwa wanaachia. Mfano wewe nimeona sasa hivi umekuja na hiyo sauti ya Bufa hiyo kama sikosei, lakini pia kuna mtu kama Young Lunya na session zake zile mpaka sasa hivi yuko namba 6. Kuna mtu kama Young Killer alikuwa na Sina Swaga. Mon Central Zone alikuwa na maelekezo. Sasa nataka nifahamu kuhusiana na hii issue kwa wasanii wa hip hop. Hii kwa nini mnakuja na session katika kazi zenu na sio vitu vingine? Kwa sababu mnaachia single lakini pia bado mna session ambazo sasa hivi mnakuwa mmeziibua ambazo zinakuwa ni mfumo wa series. Kwa nini mnakuja na session?
Mimi kwa upande wangu mimi, kwa sababu siwezi kuongea upande wa watu wengine, sijajua wao inakuwaje.
Okay.
Mimi kwa sababu mimi na nyimbo zangu nyingi huwa napenda kufanya ideas. So likija kwenye swala la session hivyo, kama hiyo sound ya Bufa nafanya kwa sababu yani kwamba hiyo mtu awe anajua kabisa nikisema sound ya Bufa episode 1 kwamba hii nyimbo sio ya ideas, yani sio kwamba nimefanya na kwamba ni content fulani maalum, no. Hii kwamba nitazungumzia vitu vingi kwenye sehemu moja. Kwa hiyo mtu akiona tu jina la ngoma anajua hii inahusu hivi yani. So ndo maana nikawa nimecategory hivyo. Kwa hiyo mimi kitu chochote ambacho nitaimba hakipo kwenye idea, lazima nitaandika sound ya Bufa episode fulani.
Okay.
Yeah.
By the way, shout out sana kwa ngoma yako ambayo imeitwa Me. Sasa sijui ni kweli kama inaitwa Me ndio Kiswahili fasaha.
Yeah, ile ni meh.
Oh, yeah. Sauti ya mbuzi. Okay. By the way, shout out sana kwa sababu ni miongoni mwa ngoma ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri sana. Nilikuwa naifuatilia katika YouTube kutoka 27, 26 ngapi mpaka sasa hivi tupo namba 13 na diss track ambayo umeifanya wewe ni kwa ajili yake yeye, na watu wengi wana connect hizo dots kwamba baada ya mshikaji kuwa ameruhusu kwamba anahitaji rapa yoyote aende akaandike kwa sababu ya kutoa diss ili aweze kwenda mjini. Kwamba swali la kwanza kwamba Toxic naye amefanya hivyo ili aende mjini, kwa sababu tumeona mpaka sasa hivi uko namba 13 na tunategemea makubwa sana, uende ukaingia mpaka namba 1 on trend. Lakini pia swali la pili ni kwamba je, Young Lunya akiachia tena kwa kukujibu wewe utaandika tena diss track nyingine?
Okay. Kwanza kabisa niseme sijaamiliwa hivyo kwa sababu ya kwenda mjini, kwa sababu hata ukiongelea hiyo trending sijui namba 13, sound ya Bufa episode 2 ilifika hadi namba 11 nakumbuka.
Okay.
So cha kwanza kabisa sikutegemea kama angekuwa amenidiss kwenye nyimbo yake, na hata uelewa wa mtu yoyote yule, yani akisikiliza ile nyimbo kwa mara ya kwanza ataona kama sijadisiwa, kwa sababu alisema mtoto kama Abi unamleteaje utoxic?
Yeah. Toxic. Okay.
Yaani kwamba tu yani kama vile unamleteaje ugumu, yani kuna namna fulani. Ndio hata mimi niliposikia, japo kuna watu wakani, oh mwanangu usema, mimi nikasikiza na hamna bwana, kawaida.
Oh. Oh.
Ila niliona amenidiss baada ya kusema mbona wasanii wamepoa, yani mimi nimewananiliwa hapo wamekaa kimya.
Eh.
So ndo nikaja nikapata maana ya pili ya ile line kwamba mtoto kama Abi unamleteaje utoxic, yani kwamba kama vile sisi miziki yetu kwamba ni mibaya, yeye ndo mziki wake unapendwa na labda watoto wa kishua, yani kwamba sisi miziki yetu ni migumu, kwamba mtoto kama fulani utamleteaje mziki huu, mziki wako.
Eh. Oh. Okay.
So hapo ndo ikawa sababu ya mimi kumjibu, na angekuwa mtu mwingine kama sio yeye, labda angekuwa mtu ambaye sio ambao watu wanampa attention, nisingemjibu.
Yeah. Oh. Okay.
Yeye ilibidi nimjibu kwa sababu pia watu wanampa attention.
Wanampa attention.
Of course, hiyo ni sababu ya kumjibu. Na pia hata akininaniliu tena akijibu, humo ndo atakuwa amenirahisishia kazi, kwa sababu mimi nitakuwa napita tu kwenye majibu yake.
Akijibu. Yeah.
Kwa sababu na kuandika hii ngoma, kwa sababu umeniuliza pengine nilikuwa nimeiandaa.
Yeah.
No, hii ngoma mimi nimeandika kwa siku moja, yani usiku mmoja.
Wow.
Nimeandika usiku mmoja, usiku wa pili ngoma nimetoa jana asubuhi. Usiku wa pili nimeingia studio jana asubuhi, nimerudi nimeitoa. Ni kwamba hadi mimi hadi sasa hivi hapa sijalala.
Ah.
Jana usiku nilikuwa nafanya kazi nyingine, of course, hii ni siku kama ya pili bado sijalala.
Okay.
So niliandika kwa usiku mmoja. Ni vile vile alivyokuwa ameitoa na mimi ndo muda ambao nikatumia nikaiandika.
Okay, nataka nipate maoni yako pia kwa sababu nimekuwa nikifanya interview na wasanii wengi wa hip hop na hili swali waga lazima niwaulize.
Unadhani Young Lunya ni msanii ambaye anabebwa kwenye game? Kwa sababu hata tukiangalia baadhi ya show nyingi sana Young Lunya anakuwa anaonekana kuliko wasanii wengine hasa ambao wameibuka hivi karibuni. Unadhani Young Lunya ni kweli kama ambavyo amezungumza, hata pia ameandika pia leo kupitia Insta story yake kwamba wanasema kwamba anabebwa. Yaani watu wengi wanasema kwamba yeye anabebwa na yeye jamaa anasema kwamba kama anabebwa basi na nyinyi jaribuni kupambana na nyinyi mfike pale sehemu ambapo anabebwa.
Yeah.
Unadhani ni msanii yule ambaye ni mkubwa sana kiasi hicho?
Kwanza niseme hajasema watu wengi. Yaani wewe kanilenga mimi pale kwa sababu kaandika toka hapa. Yaani ukiangalia kwenye andiko yake ya mwisho andika toka hapa. Yaani kwamba anasema mimi nimesema, ukisikiliza mistari yangu vizuri hamna sehemu nilosema anabebwa Young Lunya.
Toka hapo. Okay.
Kiukweli Young Lunya ni rapa mzuri, rapa mkali kabisa. Yaani sio uongo yani. Ni rapa mkali tu.
Okay.
Na kwenye kila mziki kuna challenge. Hicho kitu kipo. Mtu yoyote, yani na kile hicho kiongea ni kweli. Mtu yoyote yule ukifika ukiwa kila unavyozidi kupanda, hata yule alikuwa anakusupport anaanza kukuchukia.
Okay.
Yaani unajua kuna ile wivu ile, watu wanaoneana wivu.
Yeah. Yeah.
Mtu anaanza kukuchukia kila unapokuona unazidi kupanda. So hata yeye wapo watu ambao wanamchukia ama watu wamuappreciate, au wapo ambao wanamuappreciate wakiwa naye afu wakiwa nje wanamkandia.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye hata nikiwa na watu nikimsikia mtu anamnaniliu, ah, huyu mbuzi miayusho. Naambia ah, so kweli. Yaani ni mtu ambaye hata nikiwa hivi nje naambia hapana hapana. Mwana kakaza afu katoka mbali.
Yeah.
Yeah, of course. Ila kwenye game kuna challenges. Yaani kuna kuchallengeana na pia kuna challenge za kawaida.
Okay.
Na pia kuna kuaminishwa, kwa sababu Young Lunya sasa anawaaminisha watu kwamba mimi ndo best of all, yani kuliko yoyote yule, kitu ambacho sio cha kweli yani.
Oh. Okay. Yeah.
So hata mimi kwenye diss track yangu nimestiki kwenye hiyo point kwamba hicho kitu anachoaminisha watu sio cha kweli yani. Sasa sija kawaambia watu hivyo kwamba yeye ndo mnoma yani, kwamba yeye ndo mkali, yeye ndo mnyamwezi, yeye ndo mkali wa kuflow. Mimi ukiangalia nyimbo yangu ya kwanza mimi ni trap. Yaani mimi kwa mfano mtu akija kusikiza hizo nyimbo ambazo zitakuja baadaye ndo ataelewa, kwa sababu kuna watu wanaongea sasa hivi, ah, mwana yeye mkali wa mashairi.
Yeah.
Baadaye sasa utakuja kukutana na flow.
Okay.
Yeah.
Nataka tu share hii issue kwa sababu nimekuja kugundua kwamba mziki wa hip hop mpaka kutokea na diss ndo mziki unatembea sana. Kwa mfano, hii issue yako na Young Lunya kama itaendelea, nadhani inaweza ikawa ni moja kati ya issue kubwa sana na mnaweza mkajikuta mnaingia katika trend sana. Nataka ni link up kwa Young Lunya pia na Young Killer kwa sababu bifu zao zilienda sana mpaka wakashika namba 1 na namba 2. Lakini pia na Khaligraph Jones, msanii kutokea Kenya, pia alishawahi kubisi huku Tanzania, watu walivyojibu walitembea kinoma noma. Lakini pia sasa hivi duniani kote kuna beef ambayo inaendelea, kuna diss za Drake pamoja na Kendrick Lamar. Nataka uconnect hivi kwenye mziki wenu wa hip hop, beef ndo inaweza ikapeleka trend au uandishi mzuri ndo unaweza ukapeleka mziki ukaenda mbali?
Uandishi mzuri unafanya mziki uende mbali. Hata kwenye beef lazima umeandika vizuri ndio watu watasikiliza hiyo ngoma yako ya kudisi hiyo.
Okay.
Lakini niseme kitu kimoja, kwa nini huwa zinaenda sana? Yaani naomba ni link up na mfano mwingine wa tofauti na hapo.
Okay.
Hata kwenye mahusiano yani.
Yeah.
Mtu atajulikana fulani yuko na fulani.
Okay.
Itakuwa ni kawaida normal, yani watu watakausha washazoea fulani yuko na fulani.
Yeah.
Ila ikija ikasikika fulani kagombana na fulani. Yaani fulani kagombana, fulani kagombana na huyo fulani wake. Hapo ndo unakuta watu wengi hiyo taarifa huwa inasambaa. Yaani wewe fulani bwana kagombana. Ah, wameachana. Ah, afadhali mimi nilikuwa nawaambia. Yaani kwamba hiyo ni hali ya kawaida. Watu wanapoonaga vitu kama hivyo, watu wanagombana, huo wao kwao ndo wanafurahia. Hey, mimi upo upande huu, mimi niko upande huu. Hata majirani wakiona mnagombana hivi ndio huwa wanafurahia.
Yeah.
Yaani kwao ile ni kama entertainment. So ndo hata kwenye mziki, hasa kwenye game ya rap, kwa sababu sisi unajua marapa hatuna sana zile vijembe kama wanavyofanya wanamuziki wa kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo havijazoeleka. Kitu chochote ambacho hakijazoeleka kinakuwa ni rahisi kuwa marketer.
Okay.
So ndio maana hata watu ambao tunachana, mtu akimdisi mtu inakuwa ni kitu kikubwa tofauti na watu wa kuimba. Kwa sababu wanasemana sana kila siku, yani ishaonekana kawaida. Na kusemana kwao kunaishiaga sana kwenye Instagram, na kama kuimba mtu yani ni ngumu atunge eti nyimbo nzima amchane mtu, inakuwa ni ngumu.
Nataka tuliweke sawa hili kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi sana nimekuwa nikiwafuatilia kwenye mziki wa hip hop. Kuna mshikaji mmoja alisema kwamba wasanii wengi wa hip hop wanaishia kwenye kumi za maangamizi na baada ya hapo wanapotea kabisa. Na kweli kumi za maangamizi ndio imekuwa platform ambayo pengine imewapeleka watu mbali sana na wengine wamekuwa maarufu.
Nataka nifahamu kwa nini rapper wana uwezo wa kurap, wana uwezo wa kuandika mistari, wana rap dakika 10 kabisa wanaua, lakini baada ya hapo wanapotea. Unadhani ni kitu gani ambacho huwa kinawapoteza baadhi ya marapa hasa ambao wanajitafuta? Tunawaona kwenye kumi za maangamizi, lakini baada ya hapo wanapotea kabisa.
Mentality kitu cha kwanza. Yaani unaweza ukawa na uwezo ila mentality. Unajua sasa hivi tena mziki si unabidi ujue kwamba tupo hii new generation. Mtu anaposema new generation, watu wanashindwa kuelewa nini maana new generation.
Yeah. Okay.
Unajua maana new generation labda kuimba Kiingereza, labda kurap ile kuflow sana ndo kwamba unaonekana rap wa new generation. Unaweza ukaimba mziki ni ambao ni ya boom ba boom ba na watu wakasikiliza sana. Kinachohitajika ni mentality.
Okay.
Zamani ilikuwa mtu ukiwa tu na uwezo wa kuandika mashairi unaonekana mnoma, yani jamaa anaandika. Hata kama ni ya kawaida, kitendo tu ile cha kufuatisha vina unaonekana noma. Sasa hivi wao washakuwa wengi, yani ni wengi sana. Ndio maana ile kumi za maangamizi wanawapata watu wengi sana wa kwenda, kwa sababu hao watu wapo wengi sana. Lazima kwa utafute kitu uniqueness, usifanane na watu wengine. Uniqueness ni jinsi ambavyo mentality yako utaiweka. Cha kwanza lazima uonekane mtu tofauti na wengine.
Okay.
Usiwe na mtu wa wivu, yani kama hivyo unamuona mtu fulani yuko juu, unaleta ile misingi. Kuna watu wana tabia wanasema kuna misingi ya hip hop, anavunja misingi ya hip hop huyo.
Ah,
Ah, hip hop haisemi hivyo. Huyu hip hop kavaa kipini. Ah, hip hop haipo hivyo. Ukishakuwa tu mtu wa hivyo wa misingi, yani wewe mwenyewe utatumbukia chini ya msingi. Yani huwezi kuinuka. Cha kwanza unabidi ujue kwamba tupo kwenye generation gani, unabidi uwe unique.
okay.
Vitu unavyoviandika, andika vitu vya kihalisia.
Okay.
Yaani watu sasa hivi wanachotaka hawataki yale mafumbo. Unajua kuna wengi unakuta wanaenda pale wanaandika mafumbo mafumbo, yani kwamba ile eti oh mistari yake mpaka kuna niliu mpaka utulie sana.
Wanaandika mafumbo.
Yaani hata kama mtu haelewi kitu, yani ile kitendo tu cha kuambiwa hii mistari yake kama kichwa panzi, uelewi.
Mpaka
Yeye mwenyewe anakuambia hivyo hajaelewa. Ila hataki aonekane kichwa panzi yani.
okay.
So vile vitu sasa hivi havihitajiki. Sasa hivi imba uhalisia, yani kitu ambacho unachoimba kimtu kimfurahishe au kimguse moja kwa moja direct, kisiwe na kona kona, afu akipende. Na ni mziki mgumu sana kufanya hivyo, uimbe uhalisia afu mtu ukimguse. Mimi ni mtu ambaye nimestiki kwenye hiyo engo. Hata hii diss track ukisikia utaona ina uhalisia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yeah, mpaka mwisho.
Sijaongeza chochote, labda sijui huyu mtoto ni kuku tumchinje, yani huwezi ukasikia huo mstari. Utasikia vitu vyote viko kwenye reality. Nimemsema labda wewe peji yako imejaa magari kama ya Doto Magari. Yaani ukienda kweli utakuta hicho kitu.
Okay.
Yaani kwamba uhalisia, na afu mtu akisikia unamfurahisha yani.
Yeah. Ah, okay.
Na ni kitu kigumu, lakini ukiweza kufanya hicho kitu watu lazima watakupa attention ya kukusikiliza.
Yeah, kitu kizuri sana. Sasa kuna issue moja aliwahi kuandika, kuna ngoma moja ya Mon Central Zone ambayo alizungumza hip hop is dead. Na nimejaribu pia kupiga story na watu kadha wa kadha kuzungumzia hiyo issue kwamba ni mentality yake ambayo anasema hip hop is dead, na wewe ni moja kati ya wana hip hop ambao wanafanya vizuri. Nataka tushare hii issue kidogo. Kama kweli hip hop imekufa, tunafanyaje ili kuweza kuirudisha? Na kama hip hop bado ipo, jamaa aliuliza kama kweli hip hop bado ipo, mbona haiendi? Haipasui mipaka yani. Sasa tunafanyaje kama kweli imekufa hip hop? Sababu ipi ambayo imepeleka hivyo na tunairudishaje hip hop? Je, kwa kweli nataka nifahamu kwanza Toxic, unakubaliana na mshikaji kwamba hip hop imekufa, na kama haijafa tunafanyaje sasa hapo?
Kusema hip hop imekufa sio kweli, kwa sababu kama imekufa yeye mwenyewe alichoimba kile ni nini? Sio hip hop.
Hip hop.
Ile ni hip hop, lakini ile ni content, yani alikuwa ametafuta content ya kuzungumzia tu, yani apate na yeye na watu wa kumsikiliza, kwa sababu muziki nao unahitaji content sana sasa hivi. Lakini alichomaanisha yeye kwamba ni kwamba hip hop sasa hivi kwamba sio.